Kuita Dr. Mo.
Ndio jina langu.
Tajiri.
Dr. Mohamed Hamisi, brand influencer, msemaji wa Kukae Moto Cultural Center, lakini pia brand influencer wa Tecno Tanzania. Yes, brand influencer wa Uhuru Products, brand influencer wa Vunja Bei Shops.
Inabidi tulipe sasa.
Mimi huyo mchambuzi.
Inabidi tulipe bwana hapa hela yetu ya matangazo.
Unalipwaje sasa? Umekuja kuchukua content hapa?
Tutakwambia utatulipa vipi.
Hakuna shida, pesa nazo nyingi sana.
Ndio maana unaitwa Mo, au sio?
Na hela nyingi mpaka nataka kujiteka.
So far swala la usajili kwenye klabu yenu imekuwa changamoto. Fred Fungafunga amefungashiwa virago, amekuwa Fred kosa kosa, na amesajili mshambuliaji mwingine na ametambulishwa kwenye siku ya Simba Day, tukaweza kuona kwamba pengine angekuwa kwenye list lakini mmemtoa. Hii inaonekana kwamba scout yenu haiko vizuri kwenye kufanya scouting kuhakikisha kwamba mnapata wachezaji wazuri.
Mohamed Hamisi, mwanachama wa tawi la Simba VIPA, lakini mwanachama wa klabu ya Simba, mshabiki kungulinguli wa klabu ya Simba, mchambuzi wa masuala ya kimchezo wa soka. Napatikana Cross Dongo Global Radio kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 mpaka saa 6 kwenye segment za Cuba. Lakini pia mimi ni msemaji wa kituo cha michezo cha vijana cha uwekezaji wa utamaduni na sanaa na michezo cha Kukae Moto Culture Center. Lakini pia ni brand influencer wa Tecno Tanzania Exclusive Stores zote, lakini pia ni brand influencer wa Uhuru Product, maana yake Uhuru Sembe, lakini pia ni brand influencer maduka Vunja Bei.
Bwana, red card umekuja nayo mzee. Red card kwa ajili ya matangazo yetu hayo.
Dr. Mo huyo, mimi huyo.
Naam. Dokta, tujikite moja kwa moja kwenye usajili mzima wa klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona kwenye Simba Day mlimtambulisha Fred Michael kama moja kati ya wachezaji ambao watakuwa kwenye kikosi chenu kitakachoshiriki michuano yote msimu huu. Lakini kabla amecheza kabla na anasema baada ya mchezo mmoja tu wa ufunguzi wa ligi mmempa thank you. Hii ni kuonesha kwamba scout ya Simba haiko vizuri na ndio maana idadi ya wachezaji wengi sana wamekuwa wakifeli.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Ni kwa sababu tunahitaji kutengeneza kikosi. Ukiangalia klabu ya Simba namna ambavyo tumepitia nyakati ngumu, maanake ups and downs zilikuwa ni nyingi miaka hii mitatu ya kukosa ubingwa wa NBC Premier League, lakini finally umeona msimu huu tumeshika nafasi ya tatu kwenye tunacheza shirikisho. Yote haya ni kwa sababu tulikuwa hatuna kikosi bora ambacho kingeweza kutupa matokeo kwenye against opponent wa aina yoyote au against opponent ambao tunataka kupambana nao au kulingana na mashindano ambayo tunashiriki. Ndio maana msimu huu klabu ya Simba kupitia uongozi wa mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu ya Simba na wajumbe wake wamekuja na mpango mkakati wa kutengeneza kikosi kwa madhira ya kwamba wanataka kurejesha makali ndani ya klabu ya Simba, kuifanya kuwa timu tishio tena barani Afrika kwa miaka hii mitano inayokuja. Ndio maana umeona tumefanya sajili za kuboresha maboresho mengi kuna idara tofauti tofauti za ndani ya uwanja, idara ya kiungo, idara ya ushambuliaji, beki, goalkeeping pale Musa Kamara ameweza kuingia na wengineo. Hiyo ni katika hali ya kujitafuta, kukitengeneza kikosi kuwa kikosi hatari na tishio. Hata ingizo la Leonel Ateba kwa kumtoa Fred Michael Kouablan ambaye ametimkia huko Algeria USM Alger, ni kwa sababu tu ni takwa la kiufundi, takwa la mwalimu Fadlu Davids, nini alikuwa anakihitaji ili aweze kuboresha kikosi chake, kikosi ambacho anaona akija mtu yote hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa au akiwa away nje ya mipaka Tanzania anaweza kupata matokeo ambayo ni bora. Na wao Yesu muona tumeanza vizuri ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tabora United, tumewanywa bao 3 kwa alama 3, tuko kileleni pale, tunashukuru Mungu. Mpira ulipigwa mpigwa mkubwa sana wa kiwango cha hali ya juu. Uwepo wa Awesu Awesu ndani ya kikosi chetu cha Simba, Dibla Fernandez Mavambo, Augustine Okejepha, lakini Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba, Valentin Nouma, Mashaka Valentino, unazungumzia mtu kama Chamou Karaboue na wachezaji wengine ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaifanya klabu ya Simba iweze kuwa na kikosi bora msimu huu kuliko timu yote ile barani Afrika. Kwa hiyo niseme tu ni katika hali ya kutengeneza kikosi.
Unajua tumepitia mazingira magumu, sasa tumesema mateso basi, kulia kupokezana.
Na hizi sarakasi za usajili sasa zimewaegemea sana kufanya fiongo kwenye usajili. Tumeona sakata la Awesu Awesu, lakini pia Lameck Lawi. Mmekuwa mkiingia sana kwenye hizo lawama na TFF na baadhi ya timu pia. Hii inatokana na nini?
Kwanza tumeshazimaliza kwa asilimia zaidi ya 95 au 99. Ilianza kuna sakata la Valentino Mashaka, tukawekewa vikwazo kwenye sajili, lakini umeona tumeweza kulisolve hilo na tumeweza kukasimishwa rasmi kwamba Valentino Mashaka amekuwa ni mchezaji wetu halali mara baada ya sakata lake kwenda kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya pale TFF, na wao wakatoa majibu kwamba hakuna shida kwenye transfer fee, transfer process iliyofanyika kati ya Simba na Valentino Mashaka kumtoa Geita kuja Simba. Tukawa tumelimaliza hilo. La kwanza. La pili, Yusuf Kagoma, kiungo mkafini, kiungo mtafuna viatu huyu, naye pia wa awali Yanga waliweka pingamizi ya mchezaji huyu kwamba ni wa kwao kwa sababu alikuwa ashachukua hela na nini. Baadaye tumekwenda kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji pale TFF ikiongozwa na Masudi Idi, yule shombe shombe fulani hivi. Baadaye yule wakasema kwamba mchezaji huyu ni mali ya klabu ya Simba kwa sababu amefanya taratibu nzuri sahihi na taratibu za kiusajili zimekamilika kwa klabu ya Simba na huyu mchezaji ni mali halali ya klabu ya Simba. Lakini ikatokea nchi ya Awesu, Ali Awesu, kiungo wa mpira, kiungo wa bori, kiungo mari kabisa. Sakata hilo limeenda TFF, ikaonekana kuna sababu, kuna vitu vimekiukwa, basi TFF wakamwambia klabu ya Simba kaeni mezani na uongozi wa KMC muweze kulimaliza hili, na wao walikaa mezani zaidi ya siku mbili kulidiscuss swala la Awesu, Ali Awesu, na klabu ya Simba ikaongeza pesa ikamchukua mchezaji na sasa anaitumikia klabu ya Simba, na kwa mara ya kwanza akiwa na jezi ya Simba kaperform vizuri ndani ya uwanja wa KMC Complex na akascore bonge moja la goli, goli ambalo lilikuwa ni one of the best goal forever katika maisha yangu ambayo nimeona. Kwa hiyo binafsi hayo yakawa yamekwisha. Sakata la Lameck Lawi ni sakata ambalo lilikuwa na TFF. TFF baadaye wakalirudisha kwa klabu ya Simba na uongozi wa Coast wakae chini wazungumze. So far hatuna kesi na mchezaji wa aina yote wala kipingamizi cha aina yote. Tuko safi, tuko vizuri, tunaishi vizuri na wachezaji wetu na tunatamba nao na tunalinga nao. Na Jumapili kuna mechi ya Singida Fountain Gate tutakuwa nao tukiwanyoa wana Singida hawa bao za kutosha. Ni Singida Fountain Gate. Sio ni Fountain Gate FC, sio Singida.
So Singida
Ni Fountain Gate FC. Tutawanywa sana hawa siku hiyo. Kama sio bao 5 basi zitakuwa 7.
ni kama mmeanza na vibonde hivi. Tabora hawakuwa sawa. Tunafahamu sakata lao la kufungiwa dhidi ya kutokamilisha baadhi ya sajili na kutokuwalipa baadhi ya wachezaji na viongozi wao akiwemo pia makocha. Mkaanza nao ni kama watu wanasema mmepata ganda la ndizi, lakini pia mmekuja kukutana na Singida Fountain Gate, ni timu ambayo ni kama inaanza kujengwa upya, baadhi ya wachezaji wake wakubwa na nguli wameondoka. Hii inaona kama ratiba inawapendelea sana, baadhi ya watu wanazungumza hivyo.
Sio kweli, Tabora United ni timu bora sana. Sio vibonde. Ni timu ambayo imekamilika na inacheza ligi kuu. Na siku ile ilikuwa ni timu ambayo iliweza kutoa tuseme challenge chanya, positive challenge kwa klabu ya Simba. Na ndio maana unaona hata first half Simba alipata bao moja tu peke yake. Maana yake waliweza kupress vizuri, waliweza kuzuia vizuri kwa defensive, maana yake defensive wise huwezi kuwabeza kwamba walikuwa hawana kitu, na ndio maana Simba washambuliaji wake wengi walikuwa kulifikia eneo, kulifikia box la Tabora ilikuwa kazi. Maana yake ni mpango mkakati, mpango mkakati mzuri wa kiufundi ambao alikuja nao dhidi ya kocha wao yule ni Mkenya, yes, aliyekuja. Kwa hiyo binafsi niseme wana timu bora, sio timu ya kuibeza, isipokuwa Simba alikuwa ni bora dhidi ya Tabora siku ile kiufundi, kimfumo na quality ya wachezaji moja moja, ndicho ambacho kilichoamua matokeo mazuri kwa klabu ya Simba.
Naam. Tuzungumzie kutengeneza timu sasa. Tunafahamu kama timu ikiwa inatengenezwa hatutarajii mafanikio kwa kipindi kifupi. Kama mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mmejipanga kwa hilo kuona kwamba mnatengeneza timu, mtawapa nafasi na mtawavumilia baadhi ya wachezaji wenu na viongozi waingie kwenye mfumo ili mpate timu bora labda baada ya misimu miwili mitatu.
Sisi klabu ya Simba, mashabiki na wanachama kwa ujumla, tunaielewa timu yetu moment ambayo iliyopo na status ambayo inayo kwa sasa, na sisi tuko tayari kuivumilia klabu yetu kwa chochote kinachotokea msimu huu, tuko tayari kupokea, na ndio maana unaona hamna mshabiki wa klabu ya Simba amesema lazima tuchukue ubingwa.
Tumesema ikitokea ubingwa tumechukua, tutashukuru Mungu, lakini kwa sasa tunatengeneza timu, tupate timu bora ya kushindana ndani ya uwanja na opponent wa aina yoyote yule, timu ambayo itatupa assurance ya kushinda kila mchezo. Kwa sasa ikitokea tumechukua ubingwa tunasema alhamdulillah, lakini kwa sasa hivi tunatengeneza timu. Kwa hata ikitokea tumekosa ubingwa, sisi hatutoumia sana, kwa sababu tunajua timu yetu kwa sasa inatengenezwa kwanza.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba ikitokea mmepata ubingwa inaweza ikawa ni fluke kutokana na vile ambavyo mnatengeneza timu.
Sio fluke, ni bahati, sio bahati, ni uwezo. Wachezaji wa kuchukua ubingwa tunao, ila ikitokea tumekosa ubingwa bahati mbaya hatuwezi kulaumu. Unaelewa? Kwa hiyo binafsi hatulazimishi ubingwa, ila tunajua sisi tuko kwenye lesi za ubingwa, tunagombania ubingwa na inshallah Mwenyezi Mungu akitusimamia malengo yetu tutakuwa wabingwa watarajiwa msimu huu.
Tuende kwenye michuano ya mikubwa ya vilabu barani Afrika. Tumeona Young African wameshatupa karata yao ya kwanza, Azam, Coastal Union vile vile. Simba wanaanza katika hatua ya pili ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Young African wanatamba, wamepewa nafasi ya kufanya opening ceremony ya michuano hii. Kama mdau wa soka, umelipokeaje hili, lakini pia kama Mtanzania ambaye unafuatilia michezo?
Nani kawapa?
Wanasema CAF.
Waongo, imekatali, hakuna taarifa ya mwisho wa CAF. Waongo hawa. Yeah. Taarifa ya mwisho wa CAF inazungumzia swala la mashindano ya CECAFA Cup qualifier, CECAFA CAF ya CAF Champions League Women Qualifier yanayofanyika Ethiopia, ambayo Simba Queen ndio anaongoza group kwa alama 6 kwa mabao 8. Ndio azungumzia hiyo inayofanyika Ethiopia. Hakuna taarifa ya CAF. Mimi nipo kuna media channel ya CAF. Na kila wakati ina update taarifa. Hakuna taarifa hiyo. Kama ipo nakupa 100,000 hapa hapa. Onesha. Haipo. Yanga waongo. Waongo. Haya. Taarifa hiyo hakuna. Hakuna. Na ukitaka kujua taarifa hiyo hakuna. Tangu wameanza kutangaza tiketi zao zimedoda. Wameshanua tiketi watu 200 tu. Ndio maana wakaamua kuitoa mechi Benjamin Mkapa, wakarudisha Chamazi kwa kofia kukosa watazamaji wale wengi. Ukiingia Dr. Mohamed Hamis pale Instagram na kupostia kila kitu. Waongo. Ha, CAF. Mashindano CAF inajua Yanga. Wewe acha.
Lakini pia Vitalo alikuja hapa kucheza na Yanga, na mmoja kati ya maafisa wa Vitalo walizungumza na kuweka wazi kwamba kuna timu bora na timu kubwa. Hebu niambie tofauti ya Simba na Yanga. Ipi ni timu bora na ipi ni timu kubwa kwa sasa? Kichambuzi sasa hapo.
Simba si timu kubwa sana.
Ila Yanga ni timu bora currently.
Ubora wake upi?
Ndo nakuuliza wewe.
Si msimu ndo unaanza? Ya kawaida, timu ya kawaida. Wewe utasema timu bora wakati msimu ndo unaanza. Hata mechi moja hajacheza. Sikujiwahi huko. Ya unaanza kununua nguo za mtoto wa kike na wakati mke wako ndo na mimba, hujui atazaliwa ni nani. Sikumpangia Mungu. Ndio nyinyi sasa mnaanza kutuambia kwamba Yanga ni bora na wakati hata mechi moja hajacheza.
Mimi nimekuuliza wewe, mimi sijui.
Ya kawaida hiyo timu. Yaani ni ya kawaida.